Mwalimu, shida ni nini?
Mawazo bwana, mawazo mambo ya shule.
Ah, mwalimu. Sasa mawazo ya nini sasa?
Nasikitika sijui kama hawa wanafunzi watapita mtihani.
Ai mwalimu.
Wanafunzi wamesoma tu muhula mmoja peke yake, wanafunzi wameshaenda nyumbani kitambo. Magonjwa imekuja, mambo mengi Kenya yetu hii
Ah, sasa unasema wewe pia umeathirika na hii corona.
kabisa imeniathiri. Kama mimi niko na watoto 4.5, wote wako nyumbani, hakuna mtoto mwenye aka anasoma.
Woi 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 woi. Aki mwalimu pole. Eh, pia mimi ukiniona hivi mzazi lakini naumia.
Sijui. Sasa sijui nyinyi kama wazazi sijui mko mnaendeleaje, kwa sababu sisi wenye tunajiweza tunaendelea na hii mambo ya kusomea kwenye mtandao.
He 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 he. Unaona? Mimi natembea kwa hii mawe ili nione hasa napata gold, lakini sipati gold bwana. Pengine familia nayo itakula itanawa.
Badala yake unapata nini?
Napata tu yani mawe ambazo hata sielewi ni mawe gani.
Hapana, hata siwezi kakusaidia chochote.
Oh, ati niuze kokoto.
Sasa kokoto yenyewe, soko yenyewe hakuna, wateja hakuna.
Oh, haki mwalimu, hii quarantine na lockdown haki imetumaliza.
Sisi hata kama walimu tunasikitika sana, tunafunza watu lakini wanatutesa tena, tunabaki ndani ya nyumba.
Eh. Nasikia umefukuzwa kwa hiyo nini hiyo nyumba yenye ulikuwa sijui ni nini.
Nimefukuzwa, hata sijui leo watoto wangu watalala wapi, sijui watoto watafanya nini.
Oi mwalimu, pole mwalimu.
Nashukuru tu Mungu.
Ukiniona mimi natembea tembea hivi, yaani nimekuonea kwa umbali kule, unasosoneka, unaona unasosoneka, sijui shida ni nini.
Tabu ni hii tu zenye unaziona, ugonjwa mara sijui nini nini.
Haki pole, haki korona ishindwe, shindwe kabisa.
Ya, hii itaisha kabisa. Hivi karibuni tutaishi maisha ya furaha.
Ndio, haki mwalimu, asante.